Mm. Ni sawa, hamna tatizo bwana. Eh? Ah, najua naelewa bwana. Ah. Eh, kapiga kikomando bwana. Ah, sawa bwana, tutaongea. Ah, nitakupigia lakini tutapitia hapo jioni tuone. Eh, mimi mwenyewe nitakutafuta. Ndio ni unachoma bwana. Sawa. Fresh bwana. Haya mwana. Ani koi. Nasema tukutane jioni bwana. Labda sijui tutaenda. Ha? Tutaenda? Niongeleshe. Nini? Nakuambia koi kapiga simu tutaenda jioni.
Wapi?
Ah, si jioni tu tuende tu. Tutembee kidogo tuchome nyama.
Ah, mi sidhani kama nitaenda na wewe.
Hii sura mbona mimi sijui? Tatizo. Maana si kawaida mimi nakuongelesha huko kwa simu.
Si nimesema mi siendi huko. Taka kwenda, naweza enda tu peke yako. Ndio sijisikii.
Hii sura sio mke wangu. Niambie kama kuna tatizo. Maana sura ya mke wangu naijua ni sura ya njiwa, sura ya upole. Lakini mimi hapa naona chumvi.
Eh, kuna tatizo.
Mhm.
I think ni time sasa imefika ya kujua ukweli. Sababu 4 years
Mhm.
hakuna haujawahi nipeleka hata kwenu. Hakuna mtu najua kwenu. Sijui hata familia yenu, sijui watu wenu, hakuna hata marafiki zako siwajui. So I think it's time unionyeshe, at least niwajue.
Hii ndio inafanya umenuna saa hizi, jua limechomoza, anga inapendeza.
Eh, hiyo ni kitu ya maana kwangu sana.
Mbona ni kitu kidogo tu, si lazima
Kitu kidogo aje? Hiyo miaka yote umekaa kuniambia tutaenda. Babe, tutaenda lini kwenu? Tutaenda kunionyesha your parents lini tutaenda. Tutaenda. Yaani tunaendanga tu na mdomo, hatujawahi fika. Kwani tutawahi enda lini?
kuamini maneno yangu. Mimi nilikuahidi tutaenda siku moja, ikifika nitakupeleka.
Lakini okay. Lakini sasa ni miaka 4 imeisha. 4 years. Sisi tuko hapo tu, kazi yetu ni kukaa, ni kukaa, hatuna watoto, hatuna nini, hatujuani, hujui, sijui kwenu, lakini wewe unajua kila mtu kwetu.
Sasa wewe umeolewa na kwetu ama mimi nakuoa? Ni mimi nitakuoa.
Unaweza oa aje mtu kama hujui kwao? Unaweza muoa aje?
Si mimi najua kwenu.
Hapa okay, mimi unajua kwetu, lakini mimi sijui kwenu, na inafaa at least vile unajua familia yetu, na mimi ninafaa nijue familia yenu, nijue watu wenu, at least niwe najivunia kama watu wengine, najua kwa kina babe wako hivi na hivi. So sasa nitakaa aje hapa kama sijui anything?
Unajua
Nikikuuliza wewe unanipigisha hivi kona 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 kona, tutaenda kila siku, tutaenda mwaka, tutaenda mwaka imeisha, tunaenda. Kwani itafika hadi lini?
yani unaweka akili katika vitu vidogo vidogo, vitu vidogo vidogo.
Tutaenda hivi?
Sasa unataka kuenda kuona mama yangu, ufanye naye nini? Baba yangu, mashemeji zako, ndugu zangu, yani
Wewe time ulikuwa unataka kujua familia yangu, baba yangu, mama yangu, sister zangu, brother zangu, ulikuwa unataka ufanye nao nini?
ni kwa sababu utakuja kuishi na mimi.
Si hata mimi nitakuja kuishi na wewe. Ndio maana nataka kujua ukoo wenu, watu wenu. Hebu angalia leo ni lini?
Sasa
Hii mwaka inaenda kuisha 4 years. Miaka hii ngapi? 4. Bado tu tukiwa tunaenda na mdomo.
Mpenzi, unajua kuna kitu hapa unafaa uelewe. Huolewi na ukoo wangu, huolewi na kijiji changu, Huolewi na baba, mama wala ndugu zangu. Unaolewa na mimi. Unakuja kuishi na mimi.
Ingekuwa ni hivyo. Okay.
Tuanzishe ukoo wetu na kijiji chetu na kizazi chetu.
Ingekuwa sikuja kuolewa na ukoo wenu, familia yenu. Pia wewe ungesema au ungeinsist unataka kujua familia yangu. Ni vizuri kujuana. Ukikutana na mtu huko nje unajua huyo ni mtu wetu. Sasa sahii nikikutana na babako huko naweza jua ni babako.
Watu hukutana, kwani shida iko wapi?
Okay, sawa, watu hukutana, lakini naweza jua ni babako. Siwezi sababu hujai nionyesha.
Hii akili wewe
Sasa naweza pita hapa tu hivi, nipitie hapa tu nikutane na babako aniambie hi na mimi niseme hi. So no.
oh, kwa eh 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 umeanza macho ya nje alafu unajua baba yangu ni mzee.
Simaanishi hivyo, simaanishi hivyo. No, not like that. Simaanishi hivyo. Nauliza sasa, ukikutana na mtu huko nje ujue kama ni babako. Ni father in law, yani hata ujui.
Sikiliza mpenzi wangu.
So ni vizuri kuwajua.
Mimi naishi ni kama kuna mtu amekuwa akikupatia akili potofu. Ile ninachokuambia ni hiki, mimi nishakupenda wewe na mimi nakuoa wewe, naishi na wewe. Mambo mengine sijui unataka kufuatilia mashemeji, wacha kuweka akili katika vitu ambavyo si vya msingi. Tulee ndoa yetu, tulee familia yetu, wachana na ukoo wangu, tengeneza ukoo wako kupitia mimi. Sawa, ujivunie. Ipo siku utakuwa bibi mahali, utakuwa bibi kizee, unasema wajukuu wangu, ukoo wangu. Mambo mengine hayana msingi, achana nayo. Mimi nimekuweka mjini na kulipia kodi ya nyumba. Unaona mtoto unavyopendeza. Watu wakikuona huko wanajua mimi nagharamia. Mtoto wa watu mjini nimekuweka vizuri. Unaona watu unavyopendeza, hata mwenyewe unajua. Sasa vitu vidogo vidogo visitukosanishe. Wacha kuweka akili katika niambie nikupe pesa ufungue biashara. Wewe unaniambia nikupeleke kijijini? Ah, hizo ni za akili za mtu aliyekata tamaa.
Hebu sikia wewe.
Ah,
Wewe hebu sikia. Tusizoeane hivyo.
wewe unaweka akili katika vitu ambavyo havina maana. Na hizo ni akili za wanawake mjini waliokata tamaa. Wao wanaishi tu, bora wameishi. Ah, wewe uko hivyo bwana. Uko kwenye level yako, uko kwenye status yako.
Umemaliza?
Ah, mimi usiniulize maswali kama hayo bwana.
Hebu sikia sasa nikuambie. Leo ni tarehe ngapi? Si leo ni tarehe 18. Hii mwezi imebakisha siku ngapi ishe?
Aha.
12 days. Mimi kama unipeleki kwenu nyumbani, nijuane na familia yenu na wazazi wenu wako, mimi na wewe 2024 hatuendanishi hapo.
Hmm?
2024 si mimi.
Ya,
Nimesema kuanzia leo nimekupea 12 days.
ni mimi unapatia masharti.
Yes. Kwani kuna mwingine ako hapa?
Mahusiano yetu ndio unatia masharti.
Yes, nimesema siku 12.
Siku 12. Kwa hivyo nisipokupeleka.
Kama usiponipeleka mimi na wewe tumeachana.
Sasa kwa taarifa yako mama, sina mpango huo. Na mimi kwetu kijijini mwanaume keshaamua liandikwalo ndilo linapita. Sikupeleki.
Hilo tu.
Sikupeleki.
Kwani usiponipeleka unafikiria ni wewe peke yako unaweza peleka mtu? Kama unipeleki si basi ukae. Ala.
Kwa nini unamaanisha? Haki ya mama. Mtoto wa mtu namweka mjini na najukumika, nahakikisha kwamba mtoto wa mtu ameng'ara, namlipia kodi, saluni ni mimi, mara sijui naenda wapi, nitaka kwenda sijui wapi mimi na mashoga zake wana kula vitu kwenye mikahawa, mimi nalipa pesa zote, namtumia yeye. Zaidi ya nusu ya bajeti yangu ya mshahara ni yeye. Nakuja kuniweka hapa masharti nikupeleke kwetu. Kwa kwetu ufanya nini? Panya ni panya tu, anaishi shimoni. Huwezi nipanda kichwani mimi.
Kwani unajiongelesha peke yako? Nani anakupanda kwa kichwa?
Sasa huu mkoba ni wa nini?
Sinaenda kwetu.
Nini kimekuingia lakini wewe? Nini kimekuingia?
Kwa hakuna kitu naona.
Hebu leta. Unajua
Ah ah.
leta mkoba.
Hapana, hii simu yangu.
Sijajua unakuwa msumbufu hivi kiasi hiki.
At least leo umejua.
Sasa unaenda kwa sababu sijakupeleka kwetu.
Eh, mi naenda. So hao unataka kupeleka sababu sasa vile naona na vile sasa yaani nasikia ukiongea ni kama kuna wale ulikuwa umeshapeleka kitambo, sasa utaki nijue, ndio maana hutaki sasa utakangi kabisa hiyo story sasa, sababu sasa najua ya ukweli kabisa kuna mtu umepeleka.
Unajua
Wewe endelea kupelekana kama ukitaka kuwapeleka wengine, wewe enda uwapeleke, mi sina shida na hiyo.
kuna mtu anaongea ndani yako, alafu najua unafanya utani. Najua unafanya utani, tuachie hapo basi. Kama ni utani tuachie hapo. Leta shaka. Najua
Ah ah. Please don't touch me.
unaenda wapi?
Si kwetu kama
Huko kwenu huko kote nauli unayo?
niko na pesa
Pesa unayo? Pesa ya kwangu.
ya kwa
So ndio unarukia rukia kama panzi kwenye nyasi, unaenda kwenu, unanitusia mimi ukiondoka na shamba. Kwanza hizo nguo mimi nimekununulia unaenda nazo.
basi uchukue chombo.
Leta. Kwetu mwanamke aendi na nguo.
Kwani mimi nilikuja nikiwa uchi? Sikukuja na nguo.
Zote ulichoma, hizi zote mimi nimenunua.
Si unilipe basi.
Na basi sikiliza, mimi sitaki kubishana na wewe. Kama unaamua kuondoka, usirudi hapa.
Sirudi hapa, sirudi sasa.
Usirudi.
Ukweli ni sirudi.
Na utakuja kujutia maamuzi yako wewe.
Wewe utajutia? Wewe huwezi jutia?
Yaani nani ameweka mwingine mjini?
Ah, ni wewe. Wewe ndio umeweka.
Mtoto wa mtu mimi usije ukanibishia mlango. Wewe ondoka kwa hasira, na mambo ya hasira huleta hasara. Nisikudanganye.
Haya, sawa basi. Wacha tuone hiyo hasara.
Mtoto wa mtu unamweka ngumi, mtoto anapendeza, mtoto anafurahisha, alafu anakuja kuleta upioro. Ha? Sasa unaenda wapi na shanta? Nguo za kwangu, saluni ni pesa za kwangu, nauli unatumia kwangu, viatu unatembelea barabarani za kwangu. Utarudi hapa tu. Fanya hata aende wapi, unarudi shimoni tu. Fanya buku. Ndani nikaa miaka 4 tena. Huyu mwanamke anaweza kuwa ameniacha laana huyu. Ulimi wa mwanamke kwenye machungu sio mzuri, huyu anaweza kuwa ameniacha laana. Ama nifuate. Ah, kumfuata itaonyesha udhaifu bwana. Mimi ni mwanaume, mimi siwezi kumfuata kumwomba msamaha bwana. Siwezi. Ah. Mpige James. Kama hivi ndio nitaenda hivi alafu mimi sijaoa. Huyu ni wangapi ameniacha? Wale James. Nimeachwa bwana. Wewe mpumbavu wapi? Mimi nakwambia nimeachwa, unanichekelea, unachekea nini? Sio unacheka nini sasa? Nakwambia nimeachwa, ameondoka sasa hivi bwana. Na ameniachia laana kwamba miaka mingine minne sioi. Mimi naogopa laana ya mwanamke mimi. Naja bwana, naja sasa hivi bwana. Moyo wangu unaumia unajua. Sawa, naja sasa hivi.